Shalom shalom, mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu katika wasaa mzuri kabisa wa exclusive fupi sana kwa ajili ya muendelezo wa kile ambacho kinaendelea kwa ndugu yetu mpendwa Emmanuel Mbasha. Mimi naitwa Helen Chionda na hapa niko maeneo ya Amana. Niko na mdogo wake ambaye atajitambulisha jina lake vizuri kabisa alafu kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa Mbasha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Karibu sana, tuambie jina lako alafu na nafasi yako pia.
Amen. Mi kwa majina najulikana Philip Mbasha au nabii wa ndoto, maana ni mtumishi wa Mungu pia, nafanya huduma ya kufasiri ndoto kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni mdogo wake wa mwisho wa Emmanuel Mbasha, tumezaliwa watano, mimi ndo last born.
Okay, safi sana. Poleni kwa matatizo.
Amen, tunamshukuru Mungu.
Sawa. Unaweza kumwambia mtazamaji wa Swahili Gospel kwa kidogo tu nini kilitokea mpaka sasa na hali ya Mbasha ikoje?
Hali ya Mbasha bado yuko hospitali anaendelea na matibabu, lakini pia ilikuwa ni shida kubwa, ilikuwa ni mambo kabisa ambayo adui alitaka kuleta habari mbaya, yamkini angezurika kimkupoteza maisha kwa sababu alichomwa visu, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Yaani tukio lilikuwaje kuwaje kwa kifupi tu ili hata yule ambaye anatutazama apate picha vile ambavyo ilikuwa.
Na nukuu kwa sababu ni kaka sasa ndivyo alivyosimulia, ni kwamba alikuwa anaenda stendi ya Magufuli ya mkoani, kuna watu walikuwa anawapeleka saa 10 asubuhi. Sasa alipofika njiani akakutana na gari nyingine, ilikuwa ni kama Vitara nadhani, ikawa imeigonga gari ya kaka. Kwa hiyo kaka akabidi ashuke ili aweze kuuliza kwa nini kagonga. Sasa aliposhuka wakawa wameshindwa kuelewana vizuri. Yule mtu akawa anadai atamlipa hela. Kwa hiyo kaka akawa anasubiria apewe hela, then akaenda kwenye gari ndo akachukua kisu, alivyorudi akawa amemchoma kaka.
Akamshambulia tu kwa ghafla.
Ya, alimshambulia kwa sababu hata kaka mwenyewe hakudhania kama atachomwa kisu, kwa sababu alikuwa anajua tu ni kwamba labda ni mtu ameenda kuchukua fedha afu anarudi, ila kisu alikuwa amekificha.
Ilikuwaje sasa baada ya kutoka kwenye tukio mpaka kufika hospitali hapa katikati?
Nadhani sasa kwa yeye anavyosema ni kwamba alivyoona vile kuna watu walitoka pale kumsaidia. Baada ya kuona watu wamefika pale akatoka pale kwa anawahi kuja hospitali kwa ajili ya kupata matibabu zaidi.
Safi kabisa. Kwa yule ambaye labda ana mashaka sana, maana taarifa zinavyozidi kusambaa sambaa, wengine wanasema hali yake ni mbaya sana, wengine wanakuwa na hofu. Hebu zungumza nao basi, ili unajua Mbasha ni mtu wa watu na ni kipenzi pia cha watu.
Ni kweli kwa sasa, kwa juzi hali ilikuwa mbaya sana. Ile juzi kabisa ilikuwa ni tarehe 1 sio 2 ile ilipotokea. Then kwa sasa hivi ameshaanza kurecover. Yaani walau anaweza hata kuongea, maana ile juzi ilikuwa kuongea kwenyewe ni shida. Lakini sasa hivi anaongea, na vile vile pia anaweza hata kuinuka kidogo, anajiinua, maana juzi tulikuwa tunambeba. Kwa hiyo ilikuwa ni hali yake haikuwa nzuri, ila kwa sasa hivi Mungu ni mwaminifu, ameanza kukaa sawa.
Sawa kabisa. Wito wako kwa watu ambao wanakuwa wanatembea na silaha, watu ambao wanapenda ugomvi, watu ambao wanachukua maamuzi ya kinyume na sheria ni upi? Maana magomvi yamekuwa mengi sana, alafu mwisho wa siku mtu anaanza kusema oh, sijui shetani na vitu kama hivyo.
Kwa mimi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 mstari wa 12, Biblia inasema kwa kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Hizi pia ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo watu wengi upendo umepungua na adui amepitia sasa mlango wa upendo kupungua. Kwa hiyo unaweza kumchoma, unajua kumchoma mtu kisu mwanadamu mwenzio kidogo ni uwe na roho ya unyama ndani yake. Kwa hiyo mimi nadhani ushauri wangu au wito wangu, hata kama mtu amekukosea, kuna taratibu za kisheria. Tuna mahakama, tuna polisi, tuna viongozi mbalimbali wa serikali. Kwa hiyo ni heri ukaenda hata kwa mjumbe serikali za mtaa, mkakaa vizuri, maana haki ni nzuri zaidi.
Hatutaki kujua sana kwa undani, vipi mtuhumiwa ameshakamatwa au hajulikani alipo?
Na nukuu tu, yani ni kwamba inavyosemekana ameshakamatwa. Ameshakamatwa. Kwa hiyo nadhani kaka akishakuwa yuko tayari mambo mengine yataendelea.
Asante sana kwa muda wako.
Amen, nashukuru sana.
Asante sana mtazamaji, kama ambavyo umemsikiliza mdogo wa mwisho wa Emmanuel Mbasha, ni mchungaji pia, akitueleza. Swahili Gospel TV imefika Amana Hospital kwa ajili ya kumjulia hali ndugu yetu mpendwa wetu Emmanuel Mbasha, na hilo ndilo ambalo kubwa ambalo tumetaka kukujuza. Asante, naendelea kufuatilia Swahili Gospel TV kuweza kupata mambo mengi sana. Naitwa Helen Chionda, Mungu akubariki, naendelea kubaki na sisi, barikiwa.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu sana. Tumefika hapa kwenye wodi ambayo ndugu yetu Emmanuel Mbasha amelazwa. Kiukweli tunamshukuru Mungu kwa maendeleo mazuri ambayo tunayaona. Ametupa mrejesho wa mambo yote, jinsi tukio lilivyotokea, ilikuwaje mpaka ime happen kwamba amepigwa kisu, tumeelewa. Lakini kikubwa zaidi tunajua kwamba ataendelea kuishi. Kuna tumaini, kuna tumaini la uzima na madaktari katika hospitali. Hakika amekuwa shahidi, anasema wanafanya huduma nzuri sana, kiasi tunatiwa moyo na sisi tunasema kwamba Mungu atukuzwe. Tunafurahi, asanteni sana.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.